Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu wa Kiislamu, leo tutazungumzia kuhusiana na swala zima la uongozi. Mwenyezi Mungu mtukufu anasema katika Sura An-Nisa aya 34, baada ya a'udhu billahi minashaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an tukufu, ar-rijal, wanaume, qawwamuna, viongozi, 'ala an-nisa, kwa wanawake au juu ya wanawake. Hapa swala zima la uongozi Mwenyezi Mungu ameliweka katika rijal, kwa wanaume, na wanawake wakawekwa katika kuongozwa. Kwa hiyo mwanaume ni kiongozi kwa mwanamke. Na pia vile vile tunakuja kuona uongozi huo hata unaanzia katika familia zetu. Nakuta baba ndio kiongozi wa familia. Baba ndo anaiangalia familia. Na ndio maana unakuta nyumba isiyokuwa na baba, yenye kuishi na mama tu, kidogo huwa inayumba, ingawa huwa zinategemeana. Na pia vile vile nyumba isiyokuwa na mama huwa inayumba. Lakini baba ana manzila au ana cheo cha uongozi, au mwanaume ana cheo cha uongozi. Tunakuja kuona maisha sasa hivi tunaoishi au tuliopo nayo katika zama hizi za sasa hivi, wanawake wengi wanapenda kuwa na wenyewe ni viongozi. Yaani mfano katika familia ina baba, mama na mtoto. Lakini pale pale tunajua kabisa mwanaume ndio kiongozi wa familia ile. Lakini unakuta mwanamke na yeye anataka kuwa kiongozi katika ile ile familia. Na hapo ndipo panapoanzaga pia migogoro, kwa sababu Mwenyezi Mungu alivyojalia mwanaume ni kiongozi kwa mwanamke. Na ndio maana unakuta asilimia kubwa hakuna mwanaume anayekubali ashindwe na mwanamke, kwa sababu tayari ameshafaradhishwa na Mwenyezi Mungu au ameshapewa na Mwenyezi Mungu cheo cha uongozi. Na ndio maana ukikuta mwanaume anayeongozwa na mwanamke, wanaume wenzio wanamcheka. Sababu gani? Cheo chake tayari ameshapewa cheo cha uongozi. Lakini pia vile vile tukirudi katika historia ya Kiislamu, tunaona Mwenyezi Mungu pia manabii, mitume wote ni wanaume. Hali ya kuwa pale pale kuna wanawake ambao walikuwa bora, kina Bi Asia, Bi Maryam, Bi Aisha, Bi Khadija, ni wanawake ambao ni watukufu, wanawake ambao wana madaraja ya juu. Lakini hakuna katika wale wanawake wote wale, hakuna hata mmoja aliyewekwa kuwa yeye ni rasul, yeye ni nabii. Hakuna. Kwa maana yake hata Mwenyezi Mungu katika swala zima la uongozi, umma huu utaongozwa na mtu fulani lakini ni mwanaume. Umma huu utaongozwa na Isa bin Maryam, mwanaume. Umma huu utaongozwa na Nabii Yahya, mwanaume. Umma huu utaongozwa na Ishaqa, mwanaume. Hakuna sehemu ilipoongozwa mwanamke akasimama kama kiongozi wa umma. Hakuna. Na Mwenyezi Mungu alikuwa na maana, kwa sababu kwanza Mwenyezi Mungu hana sifa ya uongo, cha kwanza. Kwa sababu kama yeye kweli katuambia kwenye Qur'ani, arrijalu qawwamuna 'ala nisa, leo aje kutuletea viongozi kuna mchanganyiko wa wanawake, ile aya ya arrijalu qawwamuna 'ala nisa isingekuwa ina maana. Lakini katuletea aya inayosema wanaume ni viongozi wa wanawake. Lakini pia katika barnamiji ya utaratibu ya kutuletea mitume ambao watatufundisha dini, watatufundisha akhlaki, watatufundisha Mambo ya kiilahia, jambo gani Mwenyezi Mungu analipenda, jambo gani halipendi, ni wanaume wote. Lakini katika zama hizi sasa unatukuta sisi wanawake tunapambana, tunataka kujifananisha na wanaume. Kitu hiko ni kibaya na natumaini Mwenyezi Mungu hakipendi, kwa sababu yeye mwenyewe kesha tuchagulia viongozi na sisi akatuweka kuwa sisi ndio waongozwa. Hakuna hata hadithi moja iliyopokelewa au iliyosemwa na Mtume ya kwamba Aisha kuna kipindi alikuwa kiongozi wa Mtume. Hapana. Au Bi Khadija naye pia alikuwa kiongozi wa Mtume. Hapana. Lakini pia vile vile tukienda katika mfano halisi, sehemu ambayo tunafanya ibada misikitini, tunaona kabisa ibada zetu zinaongozwa na wanaume. Mambo ya harusi, sijui usimamizi, kusimamia matamko ya ndoa, nini nini, wanaume. Ukirudi tena katika masuala kama ni kuzika, kufanyaje, wanaume. Hapa ndo tunapopakuta au tunapoona daraja la mwanaume la uongozi. Na kwa nini sasa wanawake wengi wanataka kuwa daraja lile la mwanaume? Kwa nini? Hapa ninaweza nikasema hivi, kutokana na mazingira ya sasa yalivyo, wanaume wanakuwa wanashindwa kusimama katika sehemu zao. Ukisimama kwenye sehemu yako, hakuna kiumbe anayeweza kupokonya uongozi wako. Hapa tunakuja kuona katika ulimwengu wa sasa, tunaona familia nyingi zinalelewa na mama, ambapo kumbe au mambo anayotimiza mama kule ya familia ilikuwa anatakiwa alee baba. Kwa tunakuta mume kahama sehemu yake na kisha mwanamke naye kahama sehemu yake akapanda sehemu ya mume. Kwa hapa ninachotaka kukizungumza au kukikusudia, kila kiongozi asimamie majukumu yake, kwa sababu mwanaume ndio unatakiwa uongoze kila kitu. Mwanaume unatakiwa uongoze kila kitu. Wewe ndio mratibu wa kila kitu. Lakini ukiwa sio msimamizi halisi, ndio pale unapokuta cheo chako cha uongozi kinachukuliwa na kinamilikiwa na mwanamke. Lakini tungekuwa tunapigia mifano Mwenyezi Mungu alivyosimamia kauli yake, Arrijalu qawwamuna, akaisimamia kauli yake hiyo na akatelemsha viongozi wote wa kiume. Basi na sisi hivyo hivyo tungesimamia majukumu yetu ili kusudi huyu mwanamke asiingie katika upande ambao hausiki nao. Familia sasa hivi nyingi zinalelewa na mama bila baba kutokana na hali tofauti tofauti zinazojitokeza. Lakini ninachotaka kukihusia zaidi, naomba kila anayejiita au anayejiona ni mwanaume asimame katika sehemu yake ili tutimize lengo la aya ya Mwenyezi Mungu pamoja na matakwa na amri alizotuamrisha Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana pia tunakuta mambo mengi yanatokea kutokana na kuto kusimamia sehemu yako halisi. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Site tulijali.